Kwamba ni kama ni kuku ambaye amenyeshewa.
Ni baridi kusema kweli, mwenzangu, mvua ipotei mpaka leo nimeweka katika item zangu za maombi tafadhali, tumekoseka tuendelee.
Napata mwenzangu Jamani, baridi kuchapa vipi mwenzangu? Lakini kwa sababu hulali peke yako, kwa nini baridi ya kuchapa hivyo? Na wacha tuangalie gazeti la Star. Kumbuka kwamba unaweza pia kuchangia kutumia nambari ya SMS 22047. Ukurasa wa kwanza, why Uhuru lost
Lakini
Taarifa hii imeangaziwa kwa undani katika ukurasa wa 4 na 5 kwamba bado tunamtafuta yule ambaye ataweza kuchukua nafasi yake Edward Ouko, na kuna majina matatu ambayo alikuwa amepewa Rais Uhuru Kenyatta, lakini hajaweza kukubaliana na jina lolote kati ya yale majina ambayo alikuwa amepewa. Majina hayo yakisemekana kwamba kutoka maeneo ya Nyanza, maeneo ya Eastern na maeneo ya North Eastern. Kisha inaonekana kwamba serikali sasa inataka mtu ambaye ataweza pia kuzingatia reputation ama ile picha ya serikali kwa ujumla. Na tunajua kwamba kumekuwa na masuala ya ufisadi kutokana na ukaguzi ambao unatolewa na afisi ya Auditor General ama mkaguzi mkuu. Tunajua kwamba masuala kama fedha za Uwezo zilifujwa pale na tukajua kuhusu haya kupitia afisi ya mkaguzi. Afya House kulikuwa na ufujaji pale, Kimwarer, KCC, na pia tunajua kwamba Eurobond na yale masuala makubwa makubwa. Unadhani kwamba linafanya serikali kuwa labda na kibaridi ya kuweza kumteua mtu ambaye huenda hatakuwa na huruma kwa
Kwa maoni yangu, kwanza nataka kumrudishia asante sana, kumshukuru Mr. Ouko. Ouko amefanya kazi nzuri kwa wakati wake wote akiwa akipekua pekua mambo ya fedha, vile matumizi ya pesa ya serikali vile imekuwa, na ameweza kufichua mambo mengi ambayo yamekuwa. Kwa wakati wake wote shida tu yenye imetokea ni vile fedha, vile matumizi ya pesa huwa inatangazwa, na kuna finance institutions kama World Bank, shida tu kama NGOs wengine ambao wanafuatilia sana vile pesa zao zinatumika, na kuna sasa sana mambo ya utumizi ya pesa na zile pesa ambazo zimepotea.
Naam, na kwamba kidogo sauti ina hitilafu, hivyo basi tuweze kukurekebisha.
Ina NGOs wengine ambao wanafuatilia sana vile pesa zao zinatumika, na kuna sasa sana mambo ya utumizi ya pesa na zile pesa ambazo zimepotea.
Na hivyo basi tukiendelea kurekebisha, mtazamaji, tutarejea kujiuliza maswali haya yanaathiri uchumi kwa kiwango gani, kwa sababu tunajua kwamba kwa wakati huu imebainika kulingana na taarifa kwamba wale mabwenyenye mavigogo wenye hela nyingi sana nchini sasa wameweza kuzuia zile pesa ama kuweza kuzificha kwa sababu wanaamini kwamba ufisadi unahatarisha hali ya uchumi.
Ina NGOs wengine ambao wanafuatilia sana vile pesa zao zinatumika. Sana mambo ya utumizi ya pesa na zile pesa ambazo zimepotea. Ina
Na kwa sasa swali ni kutokuwepo na mkaguzi mkuu ama afisi ya mkaguzi mkuu basi inaathiri ile hali ya uchumi na kuwepo kwa hela. Na katika taarifa zingine ndani ya The Star ni kwamba mwanamume ambaye alikuwa amemdhulumu kingono mtoto wa kiume mdogo sasa amefungwa kifungo cha miaka 20, na wengi wanajiuliza, je, ni hiki kifungo kimetosha? Ni kifungo ambacho kinapatana na ile hatia yake? Na tena katika ukurasa wa 12 ambao pia ni taarifa kuu ni kwamba nchi ya Ethiopia ama Uhabeshi sasa inaelimisha taifa la Kenya kuhusu ugaidi, kwani wanasema kwamba wamekuwa wakipigana na haya tangu enzi za jadi. Na muda si mrefu tunajua kwamba tuelekea kwenye reli thabiti. Tulikuwa tukielezana kuhusu afisi ya mkaguzi mkuu na kutokuwepo kwa mtu wa kuchukua nafasi ya yule.
Hii ofisi ya ukaguzi ni kubwa sana, ni ofisi kubwa kwa nchi yetu, na vile tuko saa hii unaona ufisadi imekithiri kwa hii nchi, na Ouko ameweza kufichua mambo mengi ambayo yamefanyika katika hii matumizi ya pesa kwa hii nchi, na kwangu nashukuru Ouko amefanya kazi nzuri sana. Ile mahali penye anaweza kuwa amepepuka ni kuonyesha dunia ama kufichua openly Kama corruption hata ile ndogo, ingawaje hakuna corruption ndogo na kubwa, ni kitu ambacho kimeumiza nchi hii na ni kitu ambacho kinaendelea kila mahali.
Ile mahali penye anaweza kuwa ameteguka ni kuonyesha dunia ama kufichua openly kama corruption ile, hata ile ndogo, ingawaje anaweza kuwa ni kitu ambacho kimeumiza nchi hii, kuonyesha dunia ama kufichua kwa kufanya hivyo the donors wengine hata wenye wana finance mambo ya wana finance mambo ya NYS,
Na kwa kufanya hivyo the donors wengine hata wenye wana finance mambo ya health, wana finance mambo ya NYS, wana finance hizi mambo zote ambazo zinafanyika kila mahali. Sasa wamekuwa more careful kupatia pesa nchi. Sasa ndipo sababu viongozi wa hii nchi lazima waangalie kwa uangalifu, ingawaje tunapigana
Ni nani anachukua nafasi?
hizi mambo zote ambazo
Na kidogo niweze kukata hiyo kauli yako, tunarejea hewani.
sasa wamekuwa more careful kupatia pesa nchi.
Mtazamaji, tunazo picha za moja kwa moja kutoka EACC ambapo gavana Mike Sonko
Sasa ndipo sababu viongozi wa hii nchi lazima waangalie kwa uangalifu, ingawaje tunapigana
Ni nani anachukua nafasi? Na kidogo niweze kukata hiyo kauli yako, tunarejea hewani.
sasa wamekuwa more careful kupatia pesa nchi.
Mtazamaji, tunazo picha za moja kwa moja kutoka EACC ambapo gavana Mike Sonko
Sasa ndipo sababu viongozi wa hii nchi lazima waangalie kwa uangalifu, ingawaje tunapigana
Ni nani anachukua nafasi? Na kidogo niweze kukata hiyo kauli yako,
sasa wamekuwa more careful kupatia pesa. Sasa ndipo sababu viongozi wa hii nchi lazima waangalie kwa uangalifu, ingawaje tunapigana
Naam, tutaweza kukuletea taarifa hizo vikamilifu. Gavana Mike Sonko ameshtakiwa na kosa la ufisadi na kwa sasa inasemekana kwamba kesi yake huenda ikasikizwa kule Voi, lakini haijathibitishwa kwa sababu pia alishtakiwa na kule kudhulumu maafisa wa polisi ambao walikwenda kumtia mbaroni.
Naam, tutaweza kukuletea taarifa hizo vikamilifu. Gavana Mike Sonko ameshtakiwa na kosa la ufisadi na kwa sasa inasemekana kwamba kesi yake huenda ikasikizwa kule Voi, lakini haijathibitishwa kwa sababu pia alishtakiwa na kudhulumu maafisa wa polisi ambao walikwenda kumtia mbaroni.
Tutaweza kukuletea haya moja kwa moja hapa katika runinga ya TV47. Dr. Rotich, tulikuwa tukizungumza na unasema kwamba huenda aliteguka wakati ambapo alidhihirisha chembe chembe kwa wazi, chembe chembe ya ufisadi kila mahali, na basi wale watu ambao walikuwa wakihifadhi masuala tofauti katika taifa letu wakaja wakashikilia mambo haya.
Tutaweza kukuletea haya moja kwa moja hapa katika runinga ya TV47. Dr. Rotich, tulikuwa tukizungumza na unasema kwamba huenda aliteguka wakati ambapo alidhihirisha
Ilikuwa ni jambo jema ama ni ilikuwa kuteguka?
Unajua, kuna kile kitu ambacho tunasema mambo yote tunaweza kusema chochote chenye tunataka kusema kwa sababu tuko na uhuru kama, lakini hii kusema itatuadhiri ama itatusaidia?
Chembe chembe kwa wazi, chembe chembe ya ufisadi kila mahali, na basi wale watu ambao walikuwa wakihifadhi masuala tofauti katika taifa letu wakaja wakashikilia mambo haya. Ilikuwa ni jambo jema ama ni ilikuwa kuteguka? Lakini swala la ufisadi si swala ambalo unaweza kulificha, ni kama kuficha uvundo, mwishowe itanuka, itatoka.
Mambo yote tunaweza kusema chochote. Unajua, sisemi kama kuficha kutofichua ufisadi ama mambo ambayo yanafanyika kinyume ya sheria.
Ilikuwa ni jambo jema ama ni lakini swala la ufisadi si swala ambalo unaweza kulificha, ni kama kuficha uvundo, mwishowe itatoka.
Kufichua sio mbaya, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kutuadhiri kama nchi.
Unajua, sisemi kama kuficha
Sasa tuseme kama corruption
kufichua ufisadi ama mambo ambayo yanafanyika kinyume ya sheria.
imekuwa msingi kwa mambo mengi ya Kenya, ni nchi gani watatupatia pesa?
Kufichua sio mbaya, lakini kuna vitu vingine ambavyo unajua, sasa tuseme kama corruption
Umeona His Excellency the President amekuwa akienda nje, ameenda China, ameenda Japan, ameenda wapi, ili kuwasihi hawa waje wa invest in this country, watoto wetu ama vijana wetu wapate kazi.
imekuwa msingi kwa mambo mengi ya Kenya, ni nchi gani wanatupatia?
Sasa ukiwa huko kando hapa unafichua yale yote ambayo tumefanya kinyumbani.
Umeona His Excellency
Angelifanya nini? Kwa sababu afisi yake, afisi ya ukaguzi, jukumu lake ni kuweza kukagua kama pesa za umma zimetumika vizuri ama vibaya, na iwapo haijatumika vizuri anafaa kuongea ama anafaa
China, ameenda Japan, ameenda wapi, ili kuwasihi hawa waje wa invest in this country, watoto wetu ama vijana wetu wapate kazi. Sasa ukiwa huko kando hapa unafichua yale yote ambayo tumefanya
Angelifanya nini? Kwa sababu afisi yake,
kutoa ripoti. Angelifanya vipi?
Wacha nikwambie, kama sasa vile mambo inafanyika kwa mambo ya wenye wanashikwa wafisadi, wenye those people who are suspected or alleged to have acted corruption, kuonyesha dunia yote kama kuna hii ambayo
afisi ya ukaguzi, jukumu lake ni kuweza kukagua kama pesa za umma zimetumika vizuri ama vibaya, na iwapo haijatumika vizuri anafaa kuongea ama anafaa kutoa ripoti. Angelifanya vipi?
Kama sasa vile mambo inafanyika kwa mambo ya
tunafanya hata hapa pesa, kama sasa tuseme Ministry of Health isemekana, oh, pesa hizi zote zimeibiwa.
those people or alleged to have acted corruption, kuonyesha dunia yote
Sasa hao wa donors wanatusaidia kupata nini?
Basi angelifanya nini na ripoti yake?
kama kuna hii ambayo tunafanya hata hapa pesa, kama sasa tuseme Ministry of Health isemekana, oh, pesa
Kwa sababu baada ya kupata ripoti ni lazima awasilishe ripoti. Kwa maoni yako, ni
Wacha
hizi
njia ipi angelitumia kuwasilisha ripoti?
nikwambie hii report, this report it is meant to be consumed
hao wa donor
Basi angelifanya nini na ripoti yake?
by who? Is it public or for the
Kwa sababu baada ya kupata ripoti ni lazima awasilishe ripoti.
law to take its own course?
Kwa maoni yako, ni njia ipi angelitumia kuwasilisha
Wacha nikwambie hii report,
Tunapotangaza jambo lazima tujue yule consumer atatumia hiyo information, kwa sababu tukitangaza kila siku, oh, imefanyika hii, oh, imefanyika hii, vile inatangazwa na magazeti, wanatafuta ile kitu ambayo itauza kwa magazeti.
ripoti? Angelifanya nini na ripoti yake? Kwa sababu baada ya kupata ripoti ni lazima awasilishe. Kwa maoni yako, ni njia ipi angelitumia Mtu huenda akafikiria kwamba shida basi si kudhihirisha ama shida basi si kule kujaribu kuficha ama kupelekea wale watu ambao wanafaa kuhukumu Shida basi ni ufisadi wenyewe.
Kila siku, oh, imefanyika hii, oh, imefanyika hii, vile inatangazwa na magazeti, wanatafuta ile kitu
Mbona ufisadi ule upo? Kabla hatujamlaumu yule ambaye amedhihirisha swala la ufisadi, mbona upo?
Lakini kwa kila familia tuseme
Kama tunaendelea kama tunataka wafadhili waje katika taifa letu, mbona tusikemee wafisadi ili waache ufisadi ndio wafadhili waje? Mbona tunamkemea yule ambaye amewasilisha ufisadi? Mbona upo?
hakuna mtu ambaye anaamini ufisadi nani anakubali kama ufisadi iko?
Kama tunaendelea kama tunataka wafadhili waje katika taifa letu, mbona tusikemee wafisadi ili waache ufisadi?
Hakuna hata Mkenya hata mmoja Lakini kile ambacho tunaona, hata rais mwenyewe vile anaonelea, anataka yule mtu mwenye ataheshimu hii nchi kwa kutofichua mambo mengi ambao it is meant for our own administration.
Mbona tunamkemea yule ambaye amewasilisha ufisadi?
Kwa sababu tunaona hata rais mwenyewe vile anaonelea, anataka yule mtu mwenye ataheshimu hii nchi kwa kutofichua.
Isn't that going to kill the country's economy? Wakati ambapo watakuja na hakuna mtu ambaye ataweza kusikia, kama umma haitajua kwamba pesa imefujwa, wataendelea kufuja tu.
Lakini shida mahali penye iko, unajua the whole approach is counterproductive.
Isn't that going to kill the country's economy?
Tukisema tutangaze kila kitu, hata ile kitu kidogo ambayo inafanyika kwa hii nchi.
Wakati ambapo watakuja na hakuna mtu ambaye ataweza kusikia, kama umma haitajua kwamba pesa imefujwa,
Let me tell you, kila familia iko na siri yake. Hata huwezi ukasema Amerika hakuna corruption ama Urusi hakuna corruption ama mahali pengine ambao tunawaheshimu, lakini wanajua vile wanajitunza hawa wenyewe, mambo yao iwe ya kindani, ni kama familia.
Isn't that going to kill the country's
Kama sasa familia yako, huyu baba huyu mama wakitoboa kila kitu uchao kwa kila mtu, hiyo familia itasimama kama familia.
Itakuwa na shida kweli. Naam, mtazamaji, tuweze kupata kauli yake Fiona Kenga ambaye anafuatilia lile tatizo ama yale masaibu ya gavana Mike.
Kama sasa familia yako, huyu baba huyu mama wakitoboa kila kitu uchao kwa kila mtu, hiyo familia itasimama kama familia.
Itakuwa na shida kweli. Naam, mtazamaji, tuweze kupata
Sana mtazamaji, na pia kwako Corazon, natumai hujambo. Tuko katika pilkapilka za kufuatana na gavana wa Nairobi Mike Sonko, ambaye sasa kwa gari ambayo iko mbele yetu ya nambari ya usajili KCK 801Z ndio inayompeleka katika mahakama ya Milimani, ambapo anatarajiwa kuweza kushtakiwa kwa mashtaka ya ubadhirifu wa fedha za kaunti ambazo ni za umma. Yeye pamoja na maafisa wengine takriban 9 hivi ambao wanafaa kufikishwa mbele ya mahakama hii leo. Na tumeweza kutoka katika jumba la Integrity ambapo tumeweza kumwona Gavana Mike Sonko akiwa ameshikiliwa na ameingizwa katika gari, na ndio hilo gari ambalo tunalifuata unyo kwa unyo kama mnavyoona moja kwa moja vile picha zinazokujia kwenye runinga yako kwa sasa. Tunaelekea katika mahakama ya Milimani ambao kwa sasa tuko kama dakika chache hivi tu, chini ya dakika 5 tutakuwa tumefika, maana tuko hapa eneo la Upper Hill tukielekea huko, na Gavana Sonko anatarajiwa kuweza kushtakiwa kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za kaunti ambazo ni takriban milioni 375 ambazo anadaiwa kufuja yeye pamoja na maafisa wengine. Moja kwa moja tutaweza kuwapatia mambo ama baadhi ya vitu ambavyo vinajiri. Usalama eneo hili, kama mnavyoona, kuna maafisa wa polisi ambao wameweza kuwekwa kuweza kuangalia mambo ya usalama eneo hili, maana inadaiwa kuwa kuna vijana ambao wanaweza kuja kuanza ku cause trouble ama kufanya fujo mahali hapa katika eneo hili la Milimani Court. Kama mnavyoona, ndio hiyo gari ambayo iko mbele yetu tukielekea katika koti ya Milimani ambapo Sonko na wengine maafisa wengine wataweza kushtakiwa kwa madai ya ubadhirifu wa fedha. Tutaweza kupatia taarifa hii kadri inavyojiri na jinsi mambo yatakavyokuwa yakiendelea. Wewe mtazamaji, usibanduke, endelea kutazama TV47. Kwako Corazon.
Wa fedha. Naam, shukrani sana Fiona Kenga ambaye yuko unyo kwa unyo na hayo magari ambayo yanamsafirisha Gavana Sonko. Sherehe, mwenzetu anatembea mguu na anakimbizana na magari.
Bila shaka ni kazi ambayo ni ya kujituma. Mimi husema kila wakati uandishi wa habari ni wito. Kama una wito ndani yako ama raghba au passion, huwa ni ngumu sana wewe mwenyewe ujitume, kwa sababu ndio kazi hiyo inaonyesha, na bado yeye na nguvu zake zote ungekiona, unafahamu kwamba mbio zake vile vile anazo. Sasa ndio anakimbiza gari lile kuona kwamba taarifa imfikie mtazamaji. Kumbuka mtazamaji, namfahamisha kitu kimoja kwamba runinga ya TV47 ipo ange.
Ipo ange kwa ange, na inatuleta katika taarifa iliyoko katika ukurasa wa kwanza wa The Standard, Ambapo Governors disown Sonko. Sonko kwa sasa, mtazamaji, ameshikwa na anashtakiwa madai ya ufisadi ama ubadhirifu, ambapo amehusishwa na masuala ya ardhi ama unyakuzi wa ardhi pamoja na ufujaji wa hela za umma pamoja na kule kusababisha rabsha wakati ambapo alikuwa akitiwa mbaroni, inasemekana kwamba alimdhulumu afisa moja na mambo mengine. Naweza kujua yale kwa ukamilifu, lakini katika ukurasa wa 6 na 7 wa The Standard inaonekana kwamba wameweza kutoa kwa undani yale ambayo yanamkumba ambayo Sonko anakabiliana nayo, kwamba kuna masuala ya ardhi hapa ambapo si mara moja au mbili yamehusika katika kuuza na kununua ardhi kwa njia ambayo haieleweki, na wakati mwingine hata inasemekana kwamba alipokea pesa kwa njia ambayo haikueleweka, ambapo wanasema ni fraud na mambo kama yale. Lakini kwa sasa magavana wamejitenga na daktari kwamba hawajamtetea, hawajajaribu kumtetea.
Ambayo haieleweki,
Governors Council of Governors waliweza kujitenga na ni kama wanamtaka aweze kujibu mashtaka kivyake. Is this what to expect?
Kulingana na vile tumesoma kwa magazeti na yale yote ambayo na TV, governors wenyewe hawajalaumu Sonko, lakini wamesema tunataka kuonana na rais, tukubaliane the way forward, kwa sababu Nairobi vile tunajua hakuna deputy governor, na vile sasa imefanyika kuhusu Sonko hapo ndani, inamaanisha serikali ya kaunti ya Nairobi uongozi haipo.
Waliweza kujitenga na ni kama wanamtaka aweze kujibu kivyake.
Ndipo sababu tunasema hii mambo ya ufisadi vile imeendeshwa, hawajali kama wewe uko na deputy governor ama hauna. Kile sheria inafanya ni kufuatilia yale yote ambayo kulingana na ile corruption ambayo imetajwa, na kitu ambacho imekosa a lot of concern vile mimi nasema, kwa sababu ingawaje tunasema oh, Sonko alifanya nini, alifanya nini, uliona vile baada ya kuwekwa pingu kuna askari bado anajaribu kushika yeye. Yaani unaangalia somebody went beyond his capacity. Yaani unaona yule ile wale askari wa zamani. Unajua we used to be called police force, but now they have been converted into police service. Sasa wenye wana serve lazima wawe na uadilifu, lazima wawe na heshima wakati wanaposhika wahalifu.
Naam, tunakumbuka wakati ambapo gavana Sospeter Ojaamong gavana wa Busia aliweza kushtakiwa, tuliweza kusikia Nanok, gavana Nanok akimtetea na akisema kwamba huenda vita vilikuwa ni vita vya kutarget ama kudhulumu, it was a witch hunt, kudhulumu watu wengine. Wakati huu wamejitenga na gavana Sonko. Kuna sababu, kuna
Lakini ukiangalia sana mambo vile yamekuwa kwa hii mambo ya Sonko, ile allegations ambayo imefanywa ni kama so direct, ni kama wao wamefanya research ya kutosha, investigation has been done and has been done properly. And again, governors also, unajua, they are just they are most of them are on the waiting list.
Lakini kusema ukweli, kuna watu ambao wamejitokeza na kusema kitu kimoja kwamba huenda Sonko angefichua mambo fulani serikalini, ndio maana labda anatafutwa.
And again, governors also, most of them are on the waiting list.
Je, unadhani kwamba kuna ukweli katika yale
Unajua kuna mambo mingi ambayo huwa yametajwa, mambo ya cartel wenye wanahusika na mambo mengi, mambo ya biashara, mambo ya nini, lakini ukiangalia sana sana serikali yaangalie mambo ya cartel, wanaona Sonko mwenyewe, mambo ya procurement vile ilifanywa, mambo ya kupeana tenders vile ilifanywa, na mambo ya kickbacks imefuatwa mpaka mahali penye imefika.
Lakini vile vile katika sentence yako unasema kwamba cartels, masuala ya cartels.
Lakini ukiangalia sana sana serikali yaangalie mambo ya cartel, wanaona Sonko mwenyewe, mambo ya procurement vile ilifanywa, mambo ya kupeana tenders vile ilifanywa, na mambo ya kickbacks imefuatwa mpaka mahali penye imefika.
Wengi wanasema kwamba Kidero akiwepo katika mamlaka yeye hakuwa anapigana sana na cartels, lakini Sonko amejitokeza kuwapinga, jambo ambalo labda pengine ndio ilimletea matatizo.
Lakini kuna mambo mengi lazima tuelewe, kwa sababu Sonko amekuwa akiwasihi wenye wamewahi kufanya business na county government ya Nairobi walete ile barua ambayo inaonyesha wangelipwa. Unajua sasa inaonekana ni macartels wanamchapa yeye, kwa sababu amekataa kulipa ile pesa ambayo alikuwa akihitajika kulipa, kwa sababu unajua kuna zile ambazo tunasema serikalini sasa the government inahimiza county government walipe pending bills.
Walete ile barua ambayo inaonyesha wangelipwa. Sasa inaonekana ni macartels wanamchapa yeye, kwa sababu amekataa kulipa ile pesa ambayo alikuwa akihitajika kulipa, kwa sababu unajua kuna zile ambazo ile barua ambayo inaonyesha the government inahimiza county government walipe pending macartels.
Sasa unadhani kuna ukweli hasa katika mahakama? Kama sasa mahakama ndio nao si mahakama EACC, je, kuna ukweli katika EACC sasa ndio wanafuatilia Sonko badala ya wao kufichua ufisadi, ndio ni kama wanafikiri
Sasa unadhani kuna ukweli
Lakini
ufisadi?
hasa katika mahakama? Kama sasa mahakama ndio nao
hakuna kiongozi ambaye anaweza sema nimeiba. Sasa ni kati ya hao wenye wanachunguza wafuatilie, wafichue ni Uamuzi wa kotini ndio tunasubiri sana
EACC, je, kuna
Naam.
kujua hiyo ni ukweli ama sio ukweli.
Ama si ukweli. Tunajua kwamba siasa ina mambo yake na watu wengine husema kwamba ukweli mmoja huzingirwa na uongo mwingi sana.
Hakuna kiongozi ambaye anaweza sema ni sasa ni kazi ya hao wenye wanachunguza wafuatilie, wafichue chenye kimefanya.
Tutakuja kuangazia kwa undani katika darubini ya kaunti.
So uamuzi wa kotini ndio tunasubiri sana kujua hiyo ni ukweli ama sio ukweli.
Mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza kutoa maoni yako moja kwa moja katika majadiliano haya ukitumia nambari ya SMS 22047 22047.
Sasa ni kazi ya hao wenye wafuatilie,
Na najua kwamba pia utakuwa na wakati mwafaka wa kuweza kupiga simu wakati wa darubini ya kaunti tutakapozungumza kuhusu kukamatwa kwake gavana Mike Mbuvi Sonko, na naambiwa kwamba mgeni mwingine ameungana nasi, Cyrus Liswa, Gavana Liswa, karibu sana kwenye jukwaa la TV47 Show tukiangazia magazeti. Tayari kuna jambo hapa ambapo tayari mtu anatuma harafa anasema Sonko ni mtu selfish na anafaa kwa uongozi, kwamba Nairobi nataka mtu wa kusikiza wanabiashara na kuwaheshimu sababu wao ndio wana Nairobi. Manjoro Kahanya kutoka KM Kenyatta University. Shukrani sana, endelea kutazama TV47, utaweza kutuma maoni yako moja kwa moja hewani. Naam, tukiangazia tena kwa undani gazeti ya The Standard ni kwamba sasa wale watu ambao walikuwa wameathirika na mafuriko West Pokot hawana mahali pa kuenda. Wamesema we have nowhere to call home, the survivors of West Pokot kwamba na ni jambo lenye uchungu sana kwa sababu hata Jumamosi walikuwa wakisema kwamba bado kuna miili ambayo haijapatikana.
Kufukuliwa.
Naam.
Na vile vile Corazon, ukumbuke kwamba Cyrus Oguna ambaye ni msemaji wa serikali alijitokeza moja kwa moja kusema kwamba watafadhiliwa na watapatiwa misaada.
Naam.
Sasa labda pengine tutajua kutoka kwa serikali.
Kutoka naam, na pia jambo lingine ambalo linaendelea kusumbua wengi, nimepoteza hilo nitalipata tena.
Na vile vile Corazon, ukumbuke kwamba Cyrus Oguna ambaye ni msemaji wa serikali alijitokeza moja kwa moja kusema kwamba watafadhiliwa na
Naam, Dr. Rotich, West Pokot ama Pokot Magharibi, mmomonyoko wa ardhi, watu wamepoteza maisha.
na vile vile Corazon, ukumbuke kwamba Cyrus Oguna ambaye ni
Sasa tunaambiwa kwamba serikali itaweza kuwafadhili na mambo kama yale. Maoni yako
Naamini hii mambo ya West Pokot, hiyo tragedy, mi kuna siasa mengi huko, kwa sababu tumeambiwa kumekuwa na KDF huko chini, kumekuwa na watu wa Red Cross
na vile vile madaktari kutoka nje.
na madaktari wamepelekwa huko. Inakuwaje kama kuna watu ama kuna miili ambao bado wako chini? Mi naona siasa hapo, kwa sababu serikali tayari iko kwa hiyo madaktari wamepelekwa, na tumejua hata wakati Ruto alienda alipeleka madaktari huko, tumesikia KDF wako huko.
Kumeingiliwa siasa na naam.
Sasa na hata wenye wamesanya chakula wameenda huko. Sasa kusema ukweli, kama hao bado wenye wameathirika, tuseme bado wako nje hapo, si nani akina Eugene Wamalwa walikuwa wameenda huko wanafanya ukaguzi kwa ile the magnitude of the damage or the magnitude of the destruction that was made, alafu serikali igharamie. So I believe that the government is in the process.
Is in the process now. Cyrus Liswa, mafuriko imeweza kuharibu barabara, madaraja, maisha yamepotea na ni kwa muda mchache sana, na bado tunaambiwa kwamba mvua itaendelea na huenda kukawa na bado mafuriko zaidi. Maoni yako ni yapi? Are we ready for the disaster that
Ni kwa muda mchache sana, na bado tunaambiwa kwamba mvua itaendelea na huenda kukawa na bado mafuriko zaidi.
Poleni kwa kuchelewa sababu ya msongamano wa magari. Ambalo ningesema ni kwamba serikali ambayo tunayo ama serikali ambayo tumekuwa nayo kuanzia tupate uhuru poleni kwa kuchelewa, wale ambao wamekuwa wakichukua vipaumbele ningesema ni katika uongozi kisiasa, kutawala nchi, wamekuwa na sera za kibinafsi zao wenyewe, si sera za kufaidi mwananchi.
Maoni yako ni yapi? Are we ready for the disaster that ni kwa muda mchache sana, na bado tunaambiwa kwamba mvua itaendelea na huenda kukawa na bado mafuriko zaidi. Are we ready?
Manake ukiangalia hii mambo ya mafuriko, si jambo limeanza leo, si jambo limeanza jana, ni jambo limekuwa na sera jana, ikakuwa ile miaka mingine na limezidi kukua. Shida ni kwamba serikali inawajibika kivipi? Serikali inaweka mikakati ipi ya kuzuia mambo ya mafuriko, ndiposa wakati mvua inakuja inanyesha mingi, kusiwe na mafuriko mwaka ujao? Unapata ya kwamba serikali inatumia njia zile zile ambayo ilitumia wakati uliopita. Watu waangamie, wakimbie pale, fanye ile technical clearance, Kishawafanya hivyo then watoke waende, hakuna suluhisho wamefanya. Ile kitu serikali inafikiria ni kupeleka misaada, utasaidia wananchi mpaka lini? Na ilhali wako na uwezo wa kujisaidia wao wenyewe. Ni lini? Saizi tunalia mvua, kujakuwa na mavuno mazuri. Ukienda Kitale, ukienda Eldoret, ukienda magharibi mwa Kenya, hakujakuwa na mavuno mazuri. Hii inadhihirisha ya kwamba mwaka ujao kuna njaa, maana hakuna lishe bora, hakuna vyakula. Na serikali yapaswa kufanya nini? Ukiangalia ile kwa ile manifesto ya Jubilee, the Big Four agenda, wanasema health, food security.
Kujakuwa na mavuno mazuri Hii inadhihirisha ya kwamba mwaka ujao kuna njaa, maana kuna lishe bora, kuna vyakula.
Kwa hii food security wameweka mikakati ipi kuja mwaka ujao wananchi wasiangamie kwa njaa?
Na serikali ya ukiangalia ile kujakuwa na mavuno mazuri kwa ile hii inadhihirisha ya kwamba mwaka ujao kuna njaa, wanasema maana
Kumekuwa na kiangazi, watu wamefariki.
kwa hii
Kiangazi bado kitakuja mwaka ujao.
wameweka mikakati
Ile mbinu serikali imetumia mwaka huu, serikali ilitumia mwaka jana,
kuja mwaka ujao
Ndio itatumia mwaka ujao.
ndio mbinu itatumika mwaka ujao.
Na mnajua kwamba ni masuala ya sera.
Kiangazi, watu wamefariki.
Mtazamaji, Fiona Kenga yuko kule Milimani ambapo kesi yake Gavana Sonko imekuwa pale na atatuelezea ni hatua zipi ambazo zimeweza kuchukuliwa hadi sasa.
Kiangazi bado kitakuja mwaka ujao. Ile mbinu serikali imetumia mwaka huu, serikali ilitumia mwaka jana, ndio mbinu itatumika mwaka ujao.
Fiona Kenga mwenzangu, zamu ni yako.
Moja kwa moja na kupata mwenzangu Corazon ulioko kwenye studio. Kama tulivyokuwa tumekuambia hapo awali, ni kwamba gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko amefikishwa katika mahakama ya Milimani saa hii asubuhi akiwa ameandamana na maafisa wa polisi na anatarajiwa kushtakiwa kwa madai ambayo nitaweza kuyasoma kwa Kizungu hapa: conspiracy to commit an offense of corruption, willful failure to comply with law relating to procurement, na pia conflict of interest, lawful acquisition of property, baadhi ya madai mengine ambayo pia ni deceiving principal, money laundering na acquisition of proceeds of crime. Ni mambo ambayo yanamkabili ama ni mashtaka ambayo yanamkabili, lakini Sonko kupitia mtandao wake wa kijamii wa Facebook na pia Twitter aliweza kusema yeye hana makosa yoyote, hana hatia, lakini ataachia mahakama iweze kuchukua the lawful way ya kuweza kunini kesi yake, na hapo ndipo wananchi watajua mbivu na mbichi. So hapa leo tuko katika jumba la mahakama ya Milimani ambapo tunasubiri kusikia kesi ambayo inamkabili Sonko ambayo ni ya ubadhirifu wa mali ama pesa za kaunti ambazo anaambiwa ama anadaiwa kuzitumia vibaya yeye pamoja na maafisa wengine takriban 9 ambao watafikishwa mahakamani hii leo na wataweza kushtakiwa kwa madai hayo. Na baadaye tutaweza kukujuza zaidi kadri mambo yanavyokujia ama kadri kesi hii inavyoendelea. Tutaweza kuwapatia taarifa hapa tukiwa katika majumba ama katika mahakama ya Milimani. Corazon, kwako, tutaweza kukujuza zaidi kadri kesi hii
Kumbuka kwamba unaweza kuzungumza nasi moja kwa moja au kutumia nambari ya SMS 22047 kuhusu kukamatwa kwake kwa Gavana Sonko na zile kesi ambazo sasa amekabidhiwa. Terer, najua kwamba naam,
Kurasa hii kurasa ya nne kulingana na kuhusiana na swali hilo, Sonko anakabiliwa na mashtaka manane. Moja ni vile kutumia ofisi yake vibaya na vile vile kupeana zabuni kwa njia ambayo si rasmi, na vile vile
kutumia ofisi yake vibaya, alipeana tenda kwa njia ambazo zilikuwa zinamfaidi yeye.
alipeana tenda kwa njia ambayo haieleweki.
Naam.
Na vile vile utakatishaji wa fedha, naamini ni money laundering,
Utakatishaji wa fedha ndo gani kwa money laundering?
utakatishaji wa fedha. Director of Public Prosecution Ijumaa ndio wakamwelekeza kwa sababu ya mashtaka, na vile vile nadhani kwamba yeye ndio atakabiliwa na shtaka ambalo linasemekana kwamba alitumia takriban milioni 357 ndio wakamwelekeza, jambo ambalo labda pengine tutafuatilia kuhusiana na jinsi ambavyo yeye ndio atakabiliwa na shtaka ambalo linasemekana kwamba alitumia takriban milioni 357 wakamwelekeza, jambo ambalo labda pengine tutafuatilia kuhusiana na naamini kwamba kusaidiwa na wachanganuzi vile vile, kuna mambo mengi watu wanasema so witch hunting, mtu anawindwa moja kwa Rais Uhuru Kenyatta jana katika hotuba yake alisema kwamba kila mtu abebe mzigo wake, jambo ambalo hatufahamu ni kwa nini.
Utakatishaji wa fedha ndo gani kwa money laundering? Naam, shukrani sana Emmanuel Terer. Unaonaje, ni masuala yenye uzito wa kutosha, kwa sababu huyu ni gavana wa Nairobi na Nairobi ndilo jiji kuu. Naam, unaonaje, ni masuala yenye uzito wa kutosha, kwa sababu huyu ni gavana
Labda pengine Rotich, ni kwa nini Rais Uhuru Kenyatta anamtupia lawama Sonko kwa kusema kila mtu abebe mzigo wake?
Naam.
Lakini rais hakutupa lawama kwa Sonko.
Jambo ambalo hatufahamu ni kwa nini.
Kile ambacho alitaja, kwa sababu kulikuwa na malilio mengi kutoka watu mbalimbali wakitaja vile huyu alishikwa, vile wanaona kama ni haki zake, askari wakupatia nafasi, kwa
Labda pengine Rotich, ni kwa nini Rais Uhuru Kenyatta anamtupia lawama Sonko kwa kusema kila mtu abebe mzigo wake?
Kwa njia ambayo aliweza kushikwa.
sababu hata vile huyu alishikwa, kwa sababu angeambiwa aende, si angeenda bila kufanya ile drama ambayo tuliona.
Naam.
Lakini kulingana na hiyo outcry ya watu, ndio rais akasema yeye mwenyewe kitu cha muhimu kwake ni kupigana na ufisadi.
Kwa njia ambayo aliweza kushikwa. Naam.
Hapo ametangaza kila mara. So amesema kila mtu achukue mzigo yake, asije yeye mwenyewe akaonekana ni yeye anamdhulumu Sonko, lakini ni sheria. Kitu cha muhimu kwake ni kupigana na ufisadi.
Naam, ni sheria kwenyewe kwenyewe. Naam. Cyrus, ukurasa wa 5 actually wa The Standard unasema carry your cross some Ilikuwa na maana gani?
Hapo ametangaza kila mara. So amesema kila mtu achukue mzigo yake, asije yeye mwenyewe akaonekana ni yeye anamdhulumu Sonko, lakini ni sheria.
Kwa sababu ingawa hakutaja mtu moja kwa moja, kulikuwa na uzito pale, kulingana na yale ambayo yalitendeka pale.
Ni sheria kwenyewe. Cyrus, ukurasa wa 5 Standard
Si mara ya kwanza kwamba kila mtu achukue mzigo wake.
ilikuwa na maana gani? Kwa sababu ingawa
Utakumbuka akiwa kule, alikuwa kule mwambao wa Pwani, wakati alikuwa anazindua ile mambo ya wanabaharia, alinena kwa akasema, saa hizi kuna mambo ya masimu, sijui kupigwa hapa, simu kupigwa wapi, kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe.
Utakumbuka akiwa kule, alikuwa kule Mwambao wa Pwani, wakati alikuwa anazindua ile mambo ya
Alianzia hapo. Hapo ndipo alipoanza kusema kwamba kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe.
alinena kwa akasema, saa hizi kuna mambo ya masimu, mzigo hapa, mzigo wapi, kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe.
Angalia mambo ya Sonko, mambo ya kusema ati angeitwa angeenda. Kifuatilia taarifa kuanzia aliposhikwa Ijumaa, wanasema ya kwamba wamemtafuta Sonko hata kwa zile namba zake za simu rasmi hapatikani.
Alianzia hapo ndipo alipoanza kusema kwamba kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Kuna mambo ya angalia mambo ya Sonko, mambo ya kusema angeitwa angeenda.
Lakini kuna mtu mmoja
Ilibidi
Taarifa kuanzia aliposhikwa Ijumaa, anasema ya kwamba
amesema kwamba baada ya yeye kufungua simu kwa dakika moja wakampata kwa
yes,
wamemtafuta.
jicho.
ilibidi watumie wale maaskari, watumie zile nambari za maaskari wake
Angalia mambo ya Sonko, mambo ya kusema angeitwa angeenda.
Lakini kuna mtu mmoja amesema kwamba baada ya yeye kufungua simu kwa dakika moja wakampata
ilibidi na alipoonekana kule Kilifi kule Voi, na inasemekana alikuwa anatoroka, basi ndiposa wakaweka ile inaitwa roadblock
Ilibidi watumie wale maaskari, watumie zile nambari za
Lakini kuna mtu mmoja amesema
pale kwenye barabara
na
kwamba baada ya
ndiposa waweze kufanya nini, kumshika.
alipoonekana kule kule Voi na inasemekana alikuwa anatoroka,
Sababu inasemekana kwa nini polisi walitumia njia ile kumkamata Sonko? Inasemekana alijaribu kufanya nini, kutoroka, na amekuwa akijificha polisi, kumaanisha ya kwamba kwake hajakuwa, kwenye serikali ya kaunti hajakuwa, kwenye ofisi za kaunti hajakuwa, nyumbani kwake Nairobi hajakuwa.
ile na alipoonekana kule, inasemekana kwa nini polisi walitumia njia ile
Je, unadhani alifahamu fika kwamba yeye ako na makosa ndio maana anajificha?
kana alijaribu kufanya nini, na amekuwa akijificha,
Kusema ukweli, kama Sonko wakati hapa nyuma tumekuwa akiona mwenyewe akijisalimisha kwenye afisi za EACC.
kumaanisha ya kwamba kwenye serikali ya kaunti hajakuwa, nyumbani kwake Nairobi.
Jambo tunalojiuliza ni hili, ni mbona wakati huu aliweza kujisalimisha?
Unadhani alifahamu fika kwamba yeye ako na makosa ndio maana anajificha?
Aliweza alijificha.
Ni mbona wakati huu
Kweli kama Sonko
Naam.
aliweza kupigana na mapolisi wakati walienda kumshika?
wakati hapa nyuma tulikuwa mwenyewe akijisalimisha.
Naam.
Kama angekuwa hana hatia, basi hangepigana na wao,
Naam.
Jambo tunalojiuliza mbona wakati
angejisalimisha na aseme basi mimi ndio huyu ule mnayetafuta, basi nichukueni twende.
Kama ilivyo desturi yake, najua kwamba walimtafuta baada ya saa 11
mbona wakati aliweza kupigana na mapolisi
Ni Sonko, huyu ni Sonko
ndipo aliweza kumpata.
kama angekuwa hana hatia basi hangepigana na wao, angejisalimisha na aseme
tunajua, na tunajua ile mbinu yeye hufanya vitu. Wakati anajua hako sawa,
Naam.
basi mimi ndio huyu
angejipeleka mwenyewe.
Naam, naomba tumalizie kwa sababu tutakuwa na wakati mwafaka kuweza kuangazia masuala ya Sonko moja kwa
ule mnayetafuta, basi nichukueni pigana na
Ni Sonko, huyu ni Sonko tunajua, na tunajua ile mbinu yeye hufanya vitu.
moja. Gazeti ya The Standard ukurasa pili, government na supporters
Wakati anajua hako sawa, angejipeleka mwenyewe.
kule kuanguka kwa nyumba kule Tasia, najua kwamba tumeweza kuangazia pale mchana kwamba kulikuwa na familia 21 ambao walikuwa wanaishi pale na watu walikuwa wakifukuliwa na kulikuwa na maafa ya watu watano. Look at the rest of the fears of the kule ambapo Ruto alikuwa amekwenda kwenye eneo moja. Tereru, wakumbuke ilikuwa eneo gani? Giakanja High School kule Nyeri, naam, ambapo kulikuwa na vijana, kundi ya vijana, kundi mbili, kundi moja yakieleweka na Tangatanga, kulikuwa na t-shirt za Uhuru's bedroom na t-shirt 2022 politics, na wale watu wanasema kwamba vikundi vya Tangatanga viliweza kuchukua zile t-shirts vikachoma, na baadaye polisi wakaja wakasaidia. Ukurasa wa 12, Meru among regions with high matata, kwamba ilibainika kwamba na wale watu wanasema kwamba vikundi vya kwa wingi sana maeneo ya Meru. Tangatanga teams sudden support for BBI genuine? Je, kule kuunga mkono kwa ripoti ya BBI kutoka kwa mrengo wa Tangatanga, je, ni kuna ukweli pale ndani? Dr. Rotich, tukimalizia kuelekea kilele Je, kule kuunga mkono kwa ripoti ya BBI Kutoka kwa mrengo wa Tangatanga.
Lakini lazima tuangalie kwa undani, kwa sababu tangu hiyo BBI Hiyo loan.
Je,
Hakuna wale ambao tunaweza kuita tangatanga ama Ruto team wamekataa tangu mwanzo, sio saa hii tu, kwa sababu wamekuwa wameshikilia hapo.
kweli pale ni Daktari Rotich ukimalizia kupitia Daily Nation.
Baada ya kusoma tu kidogo wakasema hii ni kitu ambayo tutaweza kupea uzito kubwa, hata kama kuna kitu ambayo tutarekebisha ni kidogo sana. Sasa wengine wanasema tunaweza hata tuipitishe vile iko, na kusema genuine ama sio genuine, tunaweza pimaje kweli? Wamesema, wametamka kwa vikao vyao vile walikutana juzi juzi huko kwa mkutano yao, na wakatangaza kwa kila mtu kama sisi msimamo yetu ni hii, tutasupport BBI vile iko. Shida mahali penye iko ni sasa tupelekee wananchi kama referendum ama tufanye kisheria kama kwa wabunge.
Naam.
Hapo wanatishia na wanasema kwamba huko bunge wafuasi wa Ruto ni wengi kuliko hao wengine, na ndipo sababu wanasema tupelekee Wanjiku huko chini, kwa sababu yeye tu atatuamulia.
Afanye maamuzi.
Na kuna kitu kingine lazima, kuna watu hawako genuine kwa sababu wamecomplain eti hii BBI hata sehemu ya the prime minister's position that they were expecting a more executive prime minister and not the way it is seen now.
Afanye maamuzi.
Inaonekana vile Wajaluo wanasema huenda wakati walipokuwa wakiona vile nchi wamereact, wakaona wacha tufanyie ukarabati kidogo, alafu tupelekee Wanjiku huko watupee hii executive. And that is where the problem is. It is not about accepting the BBI as it is. It is about what some quarters would have wished to have in that BBI.
Ambapo haipo. Naam,
Hili suala la BBI, kwanza BBI ni jambo ambalo halijawekwa kirasmi ya kwamba watu tuijadili ama walisema tuisome, lakini tusije tukasema niko pande hii ama niko hii, sababu hiyo si bili. Kitu ya kwanza ni mapendekezo.
Naam. Wakati ambapo BBI haikuwa imetolewa wazi, ilikuwa inaonekana ni kwamba ingeleta mgogoro kati ya naibu wa rais pamoja na handshake yenyewe, na ilikuwa inaonekana kwamba ni mswada wa handshake ambayo ilikuwa imemtenga Ruto, lakini kwa sasa tunaona Ruto ameamua kuunga mkono, ni kuunga mkono kwa ukweli na handshake na ilikuwa inaonekana kwamba ni mswada wa handshake ambayo ilikuwa imemtenga Ruto, lakini kwa sasa tunaona Ruto ameamua kuunga mkono, ni kuunga mkono kwa ukweli na
Hiyo yes, ni mapendekezo. Ndio mahali kumekuwa na changamoto ni mahali watu walidhania ya kwamba naibu wa rais atakataa kukubaliana na madai ya BBI. But jambo la kushangaza, wanaopinga BBI wenyewe ni wale ambao walikuwa wanaisukuma.
kwamba ni
Wakina Atwoli walikuwa wa kwanza kupinga BBI baada hiyo kuanziana na mara hii mambo ya prime minister, mara hii mambo ya nini, wanaopinga BBI wenyewe. Jana nikaangalia kwenye gazeti la Standard, na mmoja anasema ya kwamba mmoja wa wale viongozi walikuwa pale mbele anasema ya kwamba hii mambo ya BBI haijaangazia mambo ama swala la mashamba land, si mambo ya uchaguzi ama mambo ya IEBC inafanya watu mapigano kila mara, ni mambo pia ya mashamba.
Ni wale ambao walikuwa wanaisukuma. Kina Atwoli walikuwa wa kwanza kupinga BBI baada hiyo kuanziana na mara hii mambo ya prime minister, mara hii wanaopinga BBI wenyewe. Jana kina Atwoli, mmoja anasema ya kwamba mmoja wa wale viongozi walikuwa pale anasema ya kwamba hii mambo ya BBI haijaangazia mambo ama swala la
Wakati nakuja nasema hapa ni kwetu, wewe nenda kwenu. Juzi tumeona kule Nandi kile ambacho kimefanyika, tumeona bado pale Kisumu, mpaka wa Kisumu na Nandi kumekuwa na migogoro ya mashamba.
kwamba si mambo ya uchaguzi, mambo ya IEBC inafanya watu ni mambo pia ya mashamba. Tunakuja nasema hapa ni kwetu, wewe nenda kwenu.
Jambo kama hili linafaa liangaziwe kwa ukina kabisa, ndiposa tuweze kupata mwafaka na suluhu ambayo itafanya Wakenya tukae pamoja, Wakenya tuishi pamoja.
Juzi tumeona kule Nandi kile ambacho kimefanyika, tumeona bado pale mpaka wa Kisumu na Nandi kumekuwa na migogoro wa mashamba.
Na BBI pia yafaa ingeangazia masuala kama nao, mimi kama kijana, masuala kama yale ya employment, youth employment, sababu vijana ni wengi na wanaopata kazi sasa ni wazee.
Jambo kama hili linafaa liangaziwe kwa ukina kabisa. Juzi tumeona kule Nandi kile ambacho tumeona bado pale Wakenya na BBI pia ingeangazia masuala kama nao kama vijana, masuala kama yale ya employment, youth employment, sababu vijana ni wengi na wanaopata kazi ni wazee.
Hawa vijana ambao wamesoma shule saizi zimeanza kutoa wale mahafala ambao wamemaliza vyuo vyao, wamekuja huku nje, sawa, wamefuzu, kazi zipo wapi?
Hawa vijana ambao wamesoma shule sasa zimeanza kutoa wale maafa ambao wamemaliza vyuo vyao, vijana ni
Serikali na hiyo mambo ya BBI ingeangazia sana hawa vijana ambao ni idadi kubwa ya nchi, tutawafanya namna gani kwa masuala ya ajira?
Naam, kwa masuala ya ajira. Shukrani sana.
Naam, katika
Naam, Daily Nation tunalo
Serikali na hiyo mambo ya BBI ingeangazia sana hawa vijana ambao ni idadi kubwa ya nchi, tutawafanya namna gani kwa masuala ya ajira?
gazeti la Daily Nation ukurasa wa kwanza, Raila meets 2022 top out of BBI, na anaenda moja kwa moja katika ukurasa wa 5, anasema Raila mwenyewe anasema the BBI report is not my papers 2022.
Naam, Daily Nation tunalo.
Ni masuala ambayo yanajitokeza vile vile katika kurasa ifuatayo.
Idadi kubwa ya
Ni la kuchekesha mno Corazon.
Mhm.
Kanyari unamkumbuka yule jamaa mmoja.
Namkumbuka kabisa.
Sasa Amejitokeza tena na ameanza kusema kwamba ataendeleza shughuli yake. Kanyari White House plant seed. Amerudi baada ya kufanyiwa alipatikana baada ya kufanyiwa uchunguzi kwamba yeye anashiriki sana suala lile, na vile vile kule Rwanda kulifanyika masuala ya A Good Future for African Youth dominate katika kongamano ambalo limeandaliwa kule Rwanda. Vijana sasa hivi ndio wanaangalia zaidi haswa katika kongamano hilo. Ukurasa wa masuala ya kubwa zaidi a Good Future for African Youth, kwamba yeye hatumii BBI kama Rwanda. Vijana sasa hivi ndio wanaangalia
Asante. Si mara ya kwanza kwa Raila kusema ya kwamba haji na masuala ya kumwezesha kuwania kiti wakati tunakuja kwa uchaguzi mkuu mwaka wa 2012, 13, 14, walisema ya kwamba alibakisha risasi moja.
Si mara ya kwanza kwa Raila kusema ya kwamba
Risasi moja kufanya nini?
mwaka wa 2000
Ikakuja ikaisha namna hiyo. Hiyo risasi yake moja ikakuja ikakuwa imeisha, bado akakuja akasimama. Siwezi sema ya kwamba miaka yake inamzuia.
walisema ya
Kuna mahali kwa katiba inazuia mtu kulingana na miaka yake. Yeye ako huru kusimama na ako huru kama Mkenya, na kama anaona ya kwamba anafaa kuongoza, basi ako huru kusimama, hakuna mtu anayemzuia,
hiyo risasi yake moja bado akakuja. Siwezi sema ya kwamba miaka yake inamzuia, kuna mahali kwa katiba inazuia
Unadhani kwamba basi anapeleka mswada huu upande wa referendum kwa sababu utampa msukumo na ule mvuto wake wa kuwania kiti?
na yeye ako huru kusimama na ako huru kama Mkenya, na kama anaona ya kwamba anafaa kuongoza, basi ako huru kama unasema ya kwamba kupeleka bunge ni shida, manake
Unadhani kwamba basi anapeleka mswada huu upande wa referendum kwa sababu utampa msukumo na ule mvuto wake wa
naibu wa rais
Taonga watu ambao
ndiye ako na usemi kwenye bunge.
Kama unasema ya kwamba kupeleka bunge,
Ningependa pia kuangalia namna hii, kama naibu wa rais ako na usemi bungeni, wale wabunge wanatoka wapi?
manake naibu wa rais
Wanatoka kijijini mahali unatoka.
ndiye ako na usemi.
Je, huyu jamaa ambaye ako na usemi kwenye bunge hana usemi katika eneo lake analoishi?
Ningependa pia kuangalia namna kama naibu wa rais ako na usemi wale wabunge wanatoka wapi?
Hana usemi katika ile kaunti anayotoka? Ni jambo ambalo linafaa tuangalie kwa kina zaidi.
Uoga umekuwa ni kwamba watahongwa.
Je, huyu jamaa ambaye ako na usemi kwenye bunge hana usemi katika eneo lake analoishi?
Kuhonga si shida kubwa.
Kama hana usemi katika ile kaunti anayo, ni jambo ambalo linafaa tuangalie kwa kina zaidi.
Shida kubwa ni kuangalia wale, hata ukiangalia gazeti la jana likakuja vizuri sana, likasema
Uoga umekuwa ni kwamba watahongwa.
Je, huyu jamaa
nikapiga hesabu yangu nikapata ni around 160 something MPs, na wanabidi masuala ya chini akasema bado wabunge 15 wengine zaidi kufika 196 ambao wana support mambo ya Ruto na BBI.
shida kubwa ni kuangalia wale, hata ukiangalia gazeti la jana likakuja vizuri sana, likasema nikapiga hesabu yangu nikapata ni around 1 MP, na wanabidi masuala ya chini akasema bado wabunge 15 wengine 100
So swali langu kuu na bado nimeuliza hapo mbeleni, kama hawa wabunge ambao ni wawakilishi wa watu wanaogopa ya kwamba wakipeleka bungeni basi itapelekwa hivi hivi, basi iende ianguke chini ama ipite kulingana na Ruto mwenyewe.
mambo ya Ruto na BBI. So swali langu kuu na bado nimeuliza hapo mbeleni, kama hawa wabunge ambao ni wawakilishi
Je, ikienda pale mashinani hawa wabunge hawana ushawishi?
Lakini sasa ushawishi unatoka vipi kama umehongwa kwamba henda
Swali la
wanaogopa ya kwamba bungeni basi itapelekwa hivi hivi,
nyumbani utazungumza na wale watu wako wakuje waegemee upande wangu? Sasa bila shaka watafanya chochote, ukarabati utatokea.
je, ikienda pale mashinani hawa wabunge hawana ushawishi?
Udhani kwamba ile itatokea kweli?
Unajua jana Moses Kuria wakati alikuwa kikao fulani alitaja ya kwamba ni wangapi ambao wamepata copies ya BBI.
Ushawishi unatoka vipi kama umehongwa kwamba henda nyumbani utazungumza na wale watu wako wakuje waegemee upande wangu? Bila shaka watafanya chochote, ukarabati utatokea. Udhani itatokea kweli?
Hakuna hata moja. Na wengi wao walikuwa wameambiwa sasa mtasoma kupitia online.
Kwamba
Sasa kupitia online yule Wanjiku watasoma kupitia online. So hii kitu ambacho tunasema Raila anasema hakuna hata moja. Yeye ataachia ama hii BBI sio tiketi yake 2022.
Na wengi wao walikuwa wameambiwa online. Sasa kupitia online yule Wanjiku
Lazima tujue ya kwamba Raila ni mwanasiasa, ni mkongwe mwanasiasa wa hii nchi, ameleta mabadiliko mengi na anajulikana vile anavyofanya kazi.
So hii kitu ambacho tunasema Raila hakuna hata moja. Na wengi wao walikuwa wameambiwa ama hii BBI sio tiketi yake.
Sasa gawaja anataja sita, ni hataki tu ahusishwe hii kwa sababu yeye mwenyewe amekaa na Mheshimiwa Uhuru wakajadiliana, wakapeana hiyo 9 point whatever agenda yenye imezaa sasa hii BBI.
Ameleta mabadiliko mengi na anajulikana vile anavyofanya kazi. Sasa gawaja anataja sita, ni hataki tu ahusishwe hii kwa sababu yeye mwenyewe
Sasa ukiangalia kwa undani ni vile watu sasa wanauliza hii mambo ya BBI kuwapalika kwa tangatanga chini ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Mheshimiwa Uhuru wakajadiliana, wakapeana hiyo 9 point whatever agenda yenye imezaa sasa hii.
Sasa hata hii ya Raila hii ukiangalia kwa makini hajasema ukweli.
Sasa ukiangalia hataki tu ni vile watu sasa wanauliza hii mambo ya BBI watangatanga 9 ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Yeye ni mwanasiasa, yeye anawania, na ukitaka kujua mtu ujue kwa marafiki zake, kwa sababu hawa wenye wamezunguka prime minister wanasema sasa hii ni wakati wetu kufika huko na tutapitia hii.
Sasa hata hii ya Raila hii ukiangalia kwa makini hajasema ukweli. Yeye ni mwanasiasa, yeye anawania kujua mtu kwa sababu hawa wenye wamezunguka
No, and again one thing also yenye walisema kwa mambo ya BBI, wanasema hawakuingia mambo Hasa ya muhimu kama land title iwe hivyo. Mimi nafikiri hiyo kitu imetokea sana kwa sababu ya hii mambo ya Mau, whereby unapata yule CS alisema a title is just a paper. Ndipo sasa watu wameangalia that if we cannot respect the sanctity of the title deed, then what business we have? Ndipo sababu sasa hii maoni mbalimbali vile ilivyosema. Wacha nikwambie ndugu yangu, hii mambo ya BBI yenye inapelekwa na wanasiasa, lazima waongee siasa, lazima wawe kwa siasa, lazima wawe na lengo ya kutumia hiyo kama kuendesha mpaka 2022. Sasa ukiangalia, unajua vile sasa hao wengi wa wale ambao wanakataa sasa walikuwa wakifikiria Ruto atakataa hii kitu, na wangetumia hiyo kisingizio wa form team ambayo ingeenda kama chama. Hebu angalia tu ile mambo ya mabadiliko ya ODM na ndizi ile ya referendum. ODM ilikuja ikawa a very huge and powerful party ambayo ilipeleka wao mpaka mahali penye walifika. Sasa hapo ODM sasa wengi wao walikuwa wakiangalia kitu kama hiki, Ruto atakataa hii kitu, hiyo ingewaleta sasa hawa wote nafasi ya kuchapana kisiasa, lakini unakubali sasa, sasa Ruto amekubali.
Ingewapatia labda nafasi ya kung'ara zaidi.
It is like puncturing a moving vehicle.
Sasa amewawacha kwa njia panda ambao
Ningependa nikurejelea hilo swali kama
Yes, nafasi ya kuchapana kisiasa, lakini unakubali sasa, sasa Ruto amekubali.
ama BBI. Ningesema nikiangazia mwaka wa
amewawacha kwa njia panda.
Yes,
2010, basi kama 2010 constitution alitoka wazi akasema, mimi siko na hii katiba, hii katiba ina shida hii, ina shida hii, ina shida hii, na ningependa Wakenya tusiipigie kura vile iko, tukae chini tufanye marekebisho, tukifanya marekebisho basi tuilete.
vile iko
Na sasa hivi amekuja sasa na kila mmoja kaona basi huyu ni rebel, kila mmoja akasema mambo yake.
Sasa kwa sababu amekubali hivi, inamaanisha kwamba kuna uzuri.
Na sasa hivi wakati ya BBI wengi walidhani kwamba amefanya akakataa na akapinga.
Sasa kwa sababu amekubali hivi, inamaanisha kwamba kuna uzuri.
Tulisikiza hotuba yake akiwa Kakama, Kakama, ambapo alikuwa akizungumza na mapendekezo ambayo alikuwa ametoa
Yes, nakumbuka. Kila mmoja akasema mambo yake. Na sasa hivi wakati ya BBI wengi walidhani kwamba akakataa na
yalikaribiana nitaji yale na yale ambayo yalitolewa kule kwenye bunge, lakini kulikuwa na tofauti kidogo haswa upande wa watu wa kanisa na majukumu ya the deputy president.
yes,
Inamaanisha kwamba angelipenda ripoti yenyewe ikae tofauti, muundo wake uwe tofauti. Inamaanisha basi labda huenda hamna uhaki haswa kulingana na yale ambayo tunajua kwamba angelipenda. Labda anafanya hivi ili aweze kuchimba mipango ya wale watu ambao wanataka kukabiliana na malengo yake ya kisiasa.
Lakini ukiangalia sana kwa makini vile wakipitisha kupitia bunge, unajua Ruto mwenyewe vile tunaangalia, vile tunasikia, hata wale wabunge ambao wanahudhuria mikutano zake, unaona wako na wingi wa hawa.
Kulingana na yale ambayo tunajua kwamba labda anafanya hivi ili aweze kuchimba mipango ya wale watu ambao wanataka
Sasa ukipeleka kwa bunge ni kama unapatia una silver platter that you pitisha vile hii vile hii. Na unajua with the non-executive prime minister yenye inasemekana yeye atateuliwa na president and it will be defended or confirmed in parliament.
Unaona wako na wingi wa hawa. Sasa ukipeleka kwa bunge ni kama unapatia una silver platter vile hii.
Sasa ukiangalia vile mambo iko saa hii kwa hii serikali ya Uhuru na Ruto
Na unajua the non-executive yenye inasemekana yeye atateuliwa na
watapitisha kweli Raila awe president of the republic, awe prime minister of the republic?
Naam, ni swali kuu, lakini wakati huo tukijiuliza, Ruto anaunga mkono BBI as a principle ama as politics?
Ukiangalia vile mambo iko saa hii kwa hii serikali ya Uhuru na Ruto
Kwa sababu kama ni principle basi inamaanisha kwamba anakubaliana na yale ambayo Naam, ni swali kuu.
watapitisha kweli Raila awe president of the republic, awe prime minister of the republic?
If it's politics, basi ana nia ya kukabiliana na wale watu ambao walikuwa wamepanga kumwacha ama kumtenga katika mswada huu mzima.
Ukiangalia vile mambo iko kwa hii serikali wenye wako na hii mchezo wa BBI ni wanasiasa, na hatuwezi tukasema hawatajadiliana kisiasa.
If it's politics, basi ana nia ya kukabiliana na wale watu kumwacha ama kumtenga.
Lazima wawe na lengo, lazima waangalie ile matakwa ambayo iko kwa BBI itawasaidia kivipi kwa hii mambo ya siasa ya 2022.
Na hatuwezi tukasema
Naam.
So they are not pastors, they are not bishops,
hawatajadiliana.
They are politicians.
they are politicians.
Naam. Is it a principle or politics kwa Tangatanga?
Pia hapo nakumbuka
Naam.
Itawasaidia kivipi kwa hii mambo ya siasa ya 2022?
kulikuwa na mazungumzo ya
So they are not pastors, they are not bishops, they are politicians.
They are politicians. Naam. Is it a principle or politics kwa Tangatanga?
na inasemekana basi kiongozi wa upinzani ambaye ni Raila Odinga wakati alikuwa ashaingia kwa kazi, yani akamuagizia Moi ya kwamba Ningependa basi tumie mamlaka kwa mizozo upinzani ndiposa hii katiba iweze, maana aliona ya kwamba ni Moi ndiye alikuwa na ule uwezo wa kufanya katiba ipite, maanake hakuwa na hakuwa na haja na kusimama tena, sababu alikuwa ashakataa kusimama.
Itawasaidia kivipi kwa hii mambo ya siasa? So they are not pastors, they are not bishops, they are politicians.
Ukiangalia Daktari Stanley Kosgei akasema ya kwamba Moi alikataa yale maneno na yeye kutengeneza kitu kama mabadiliko yanayofaa kusaidia nchi. Alisema hawezi weka wanasiasa mbele, ataweka wale watu ambao wana tajriba katika sekta hiyo. Ndiposa wanasiasa wengi hawakuhusika katika mipango yake mingi, kama ile mambo ya section 2, ya repealing of section 2. Wanasiasa hawakuhusika, ilikuwa yeye na watu kadhaa wale wanaitwa technocrats. So ni jambo ambalo pia ningeona kama mwanafunzi wa Moi huyu Rais Uhuru angekaa chini basi atumie njia ile ndiposa walete hii BBI kwa njia ya ufasaha, ambayo ni njia ambayo si njia ya kisiasa, sababu wakati inaendeshwa na mwanasiasa basi itakuwa ni ya kisiasa, na Ruto anaikubali kwa njia ya kisiasa. Manake ulitaka kunichapa nayo, nataka kuonyesha basi nimeikubali, nitatembea nayo na nitatembea na nyinyi, muone mtafanya nini.
Kwa sababu yeye ni mwanasiasa. Sasa naam. Shukrani sana. Ukimalizia Emmanuel Sheria, najua kwamba
Naam, katika ukurasa huu na mimi ni kuchekesha zaidi Corazon, na inafurahisha kweli. Katika ukurasa wa 3, welcome to the Nyeri Matatu Stage, a highway to heaven wanaomba.
shukrani sana. Ukimalizia Emmanuel Sheria, najua kwamba
Naam, katika ukurasa huu na mimi ni kuchekesha zaidi, na hilo sidhani kama huwa linafanyika sana katika stani nyingi ya magari haswa nchini Kenya. Unakumbuka kwamba wale watu wengi ambao wako katika stani ya magari kazi yao ni kufurushana na kupigana.
shukrani sana. Ukimalizia
Sidhani kama huwa linafanyika sana katika stani nyingi ya magari haswa nchini Kenya.
Naam, hamna amani pale. Basi sije wakawa ni watumishi wa wale ambao tunawatilia doa.
Unakumbuka kwamba wale watu wengi ambao kazi yao ni sidhani kama huwa
Najua kwamba Kanyari amerudi, tunamkaribisha na mikono miwili. Naam, katika harafa zenu TV47 Sonko angali na akili ya ujana, sio mtu ambaye anaweza kuongoza Nairobi. Tafadhali ukinipa harafa yako niambie basi jina lako na mahala ambapo wewe unatutazama.
Naam, katika harafa zenu TV47 Sonko angali na akili ya ujana, sio mtu ambaye anaweza kuongoza Nairobi.
Tunajiuliza asubuhi ya leo tukiwa na ukeretu, tunajiuliza ni kipi kinachomla Sonko?
Ukinipa harafa yako niambie basi
Ni ufisadi? Ni mambo mengine ambayo yamezingira ukweli uliopo mle ndani ambapo ni kipi kinachomla Sonko?
na katika harafa zenu TV47 Sonko angali na
Kwa maoni yangu, labda pengine, na sidhani kama ni lakini nasema hivi tu kwamba labda pengine kwamba wale makachao ambao wanaona njia yao iko mbele na inazuiliwa na Sonko wanafanya wawezalo. Kwa maoni yangu, labda pengine, na sidhani kama lakini nasema hivi tu kwamba labda kwamba wale makachao ambao wanaona njia yao iko mbele na inazuiliwa na Sonko.
Ama labda huenda kuna madai ya ukweli. Najua kwamba Cyrus pamoja na Daktari Rotich wanawachwa. Tunarejea na hili katika darubini ya kaunti ambapo tutajiuliza ni kipi kinachomla Sonko. Mtazamaji na mpenzi runinga ya TV47 na kusihi usibanduke.
Ama labda huenda kuna madai ya ukweli. Najua kwamba Cyrus pamoja na Daktari Rotich wanawachwa.
Hii hapa ni TV47 Macho awamu ya Jumatatu.
Tunarejea na hili katika darubini ya kaunti ambapo tutajiuliza ni kipi kinachomla Sonko.
Tunarejea na darubini ya kaunti ambapo tunajiuliza swali tuweze kuangalia kama taifa ni kipi kinachomla Gavana Mike Mbuvi Sonko ambaye ni gavana wa kaunti ya Nairobi ambalo pia ni jiji kuu, kaunti ambayo ina jiji kuu la taifa letu.
Mtazamaji na mpenzi runinga ya TV47 na kusihi usibanduke. Hii hapa ni TV47 Macho awamu ya Jumatatu. Tunarejea na darubini ya kaunti ambapo tunajiuliza swali tuweze kuangalia kama taifa ni kipi kinachomla Gavana Mike Mbuvi Sonko ambaye ni gavana
Nambari ya SMS ni 22047. Naam.
47 Kenya, Twitter ni @TV47KE, @Safana3, @Emmanuel21.
Wa kaunti ya Nairobi ambalo pia ni jiji kuu, kaunti ambayo ina jiji kuu la taifa letu.
Wasiliana nasi baada ya hapa tutakwenda katika mitandao vile vile kufahamu kuna nini haswa katika Twitter, tukichanganua darubini ya kaunti.
Nambari ya SMS ni 220. Naam, na utapata pia nafasi ya kuweza kupiga simu moja kwa moja upeperushe na uweze kuwa mchanganuzi pamoja na wachanganuzi waliopo.
3, @Emmanuel21. Wasiliana nasi baada ya hapa tutakwenda katika mitandao vile vile kufahamu kuna nini haswa katika Twitter, tukichanganua darubini.
Nambari ya simu iko pale chini kwenye runinga yako 0768 ikiendelea. Mtazamaji, usiende mbali, tunarejea uko nami Corazon Safana
Na utapata pia nafasi ya kuweza kupiga simu moja kwa moja upeperushe na uweze kuwa
Nami Emmanuel.
pamoja na
mchanganuzi pamoja na wachanganuzi waliopo. Nambari ya